Popote pale ulipo rafiki, ninapenda nikukaribishe katika mafundisho ya Neema na Kweli. Jina langu naitwa Huruma Gadi, na nina furaha kwamba umeweza kupata nafasi na kutenga muda wa kusikiliza mafundisho ya Neema na Kweli, mafundisho ambayo yanakujia kila siku muda na wakati kama huu. Kwa wewe unayenisikiliza kupitia njia ya redio, ninasema asante kwa kuchagua kuungana nami. Pia asante kwa ajili ya wote ambao wamekuwa wakieneza habari za vipindi vya Neema na Kweli, wale wote ambao wamekuwa wakihamasisha watu kusikiliza vipindi vya Neema na Kweli. Hakika mimi na wewe kupitia uongozi wa Roho Mtakatifu tunaleta tofauti katika taifa letu la Tanzania. Kwa wale ambao hawajafanya kazi hiyo ya kuhabarisha wengine, nitapenda kukutia moyo uweze kufanya hivyo. Kumbuka tu mafundisho ya Neema na Kweli yanalenga kujenga imani ya Mkristo ili akue na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Kwa lugha nyingine, afike mahali awe ana maarifa kama ya mwana wa Mungu, aweze kufikiri kama Kristo, aweze kuzungumza kama Kristo na aweze kutenda kama Kristo. Na kwa sababu hiyo basi, mafundisho ya Neema na Kweli ni mahususi kwa ajili ya wanafunzi wa Kristo. Na kama wewe ni mwanafunzi wa Musa, mafundisho yatakupa shida, utayaona ni magumu, utaona sio mepesi. Lakini kama wewe ni mwanafunzi wa Kristo na kama wewe kiu yako ni kuenenda kama ambavyo Yesu Kristo alikusudia, basi mafundisho haya ni ya kwako, ni mafundisho sahihi, yatakujenga, yatakuimarisha, yatakufikisha katika umoja wa imani, yatakupatia maarifa ya mwana wa Mungu ambaye ni Yesu Kristo. Utaweza kukua na kufika katika kimo cha cheo cha utimilifu wa Kristo. Kumbuka tu kwamba mwanafunzi ni mtu ambaye anakubaliana na kusaidia kusambaza mafundisho ya mtu maarufu. Na kwa maana hiyo basi kwetu sisi wa Kristo maarufu ni Yesu Kristo. Kwa hiyo tunaweza kusema basi mwanafunzi wa Kristo ni mtu anayekubaliana na kusaidia kusambaza mafundisho ya Kristo. Na Yesu Kristo alikuja akifundisha nini? Yesu Kristo alikuja akifundisha neema na kweli. Musa alituletea kitu kinaitwa Torati, ama kwa lugha nyingine inaitwa sheria, ama kwa lugha nyingine inaitwa amri kumi. Kwa hiyo kama wewe ni mwanafunzi wa Yesu Kristo utakuwa unajifunza kupitia neema na kweli. Kama wewe ni mwanafunzi wa Musa utakuwa unajifunza kupitia Torati, sheria au amri kumi. Hiyo ndio tofauti ambayo iko wazi kabisa, ambayo siku za mbeleni tutaanza kuzungumza kwa kina kabisa. Ikiwezekana tunapoingia katika mwezi wa tatu tutaanza kuchambua mambo haya ili na wewe uweze kupiga hatua. Kumbuka tu somo letu tunalotembea nalo ni somo linaloitwa Ufalme wa Mungu Umefika. Na sijawasahau ninyi mnaotufuatilia kwa njia ya YouTube pamoja na kwenye Facebook pamoja na kwenye podcast ya Huduma. Podcast yetu inaitwa Uzima Time Podcast, na ukienda katika Google Play ama Play Store, ukifika pale unaandika either Mwalimu Huruma Gadi ama unaandika Uzima Time Podcast. Ukiandika Uzima Time itakuja. Na faida ya wewe kuwa na Uzima Time Podcast ni hii rafiki, kwamba mule unapata mafundisho, vipindi vyote vinavyovisikia kwa njia ya redio ama njia ya YouTube, lakini pia unavipata kwa njia ya sauti na kwa njia ya video. Lakini pia unaweza ukadownload mafundisho yote haya ukiwa katika simu yako. Kule kwenye Uzima Time Podcast mafundisho haya kwa njia ya sauti MB zake ni ndogo sana, ni takriban MB 10 tu. Kwa hiyo ina maana MB 70 zinakutosha kabisa kupakua haya mafundisho na yakakaa katika simu yako, na kwa maana hiyo mahali popote kwa wakati wowote ukaweza kuyasikiliza. Lakini zaidi ya vipindi kuna mafundisho mengine mbalimbali ya maeneo mbalimbali ambayo Mkristo anatakiwa kujua. Yote haya unayapata katika Uzima Time Podcast. Podcast inaandikwa PODCAST. PODIST. Podcast, sorry. PODCAST. Kwa hiyo nenda pale Uzima Time Podcast, alafu unaweza ukadownload ukaingia pale, basi mambo yakawa vizuri. Moja kwa moja tuendelee na kile ambacho tumekuwa tukizungumza. Tumekuwa tukiangalia kwamba ufalme wa Mungu umekwisha kufika, na tuna muda sasa tumekuwa tukijaribu kuchambua utendaji kazi wa ufalme wa Mungu, utendaji kazi wa ufalme wa Mungu. Na vile vile katika wiki hii nitapenda tuendelee na mtiririko huo wa kuangalia jinsi ambavyo ufalme wa Mungu unatenda kazi. Kumbuka tu tuliona katika Zaburi ya 103 mstari wa 19 anasema Bwana ameweka kiti chake cha enzi mbinguni na ufalme wake unatawala vitu vyote. Na tukaona Anayezungumziwa hapa ni Yesu Kristo. Usisahau kwamba maandiko yote kwa asilimia kubwa yalikuwa ni unabii kuhusu ujio wa Yesu Kristo kama nani? Kama Bwana wa mabwana na mfalme wa wafalme. Kwa hiyo anasema Bwana ameweka kiti chake cha enzi mbinguni na ufalme wake unatawala vitu vyote. Na nikakwambia kwamba mtendaji mkuu katika ufalme huu ni Roho Mtakatifu, na kwamba Roho Mtakatifu anatenda kazi akishirikiana na mtu aliyezaliwa mara ya pili, ambaye huyu mtu aliyezaliwa mara ya pili amefanywa kuwa mfalme na kuhani, naye anamiliki na kutawala juu ya nchi. Na tukasema basi kwamba wasaidizi sasa wa kila siku tunao malaika ambao wanasaidia katika utendaji kazi wa kila siku. Na malaika hawa tukaweka katika makundi mawili. Tukaweka malaika ambao ni watendakazi ambao ni raia, sio wanajeshi, na malaika kundi lingine ambao tukaita ni vyombo vya ulinzi ama vikosi vya ulinzi na usalama. Malaika ambao ni raia wa kawaida, mfano ni kama kina Gabriel, wanaongozwa na Gabriel, na wale ambao ni wa vita wanaongozwa na Mikaeli. Kwa hiyo tutaangalia mambo yote haya na tutaangalia jinsi ambavyo sasa kwa karibu kabisa Mfalme wa wafalme Yesu Kristo, Roho Mtakatifu, wewe hapo pamoja na malaika, tunawezaje kufanya kazi wote kwa pamoja katika kutimiza kusudi la Mungu katika maisha yetu ama katika maisha ya watu wengine ama katika eneo fulani hapa duniani. Kwa hiyo yote haya tutaangalia kwa kina kabisa. Ndio maana nakutia moyo, endelea kusikiliza. Najua wengine wanaona kama mafundisho ni magumu. Sio magumu, ni kwa sababu tu katorati kamekubanabana kidogo. Tukiondoa huo ukoko kidogo, ile upazia giza hilo, basi kitu kinakaa vizuri. Tuko sawa sawa rafiki? Sasa nikakwambia hivi, ili wewe au mimi ama ili mwanadamu aweze kushiriki katika utendaji kazi wa ufalme wa Mungu, tukaona kwamba sharti aweze kupokea ufalme wa Mungu. Tukaona katika Marko 10 mstari wa 15 Bwana Yesu anasema mtu asipoupokea ufalme wa Mungu hawezi kuingia ndani yake. Nikakwambia basi tunatakiwa tupokee ufalme wa Mungu. Ukishaupokea ndo unaingia kwenye uhalisia. Nikwambia hata neno la Mungu nalo unatakiwa ulipokee ama ukubaliane nalo. Unapolipokea na kukubaliana nalo ndo unaingia katika uhalisia wake. Tunakwenda sawa sawa rafiki? Kwa hiyo tukasema okay, now nimeshaelewa kwamba nataka niupokee ufalme wa Mungu. Nikiupokea ndio na mimi naingia kwenye uhalisia wa ufalme wa Mungu. Kumbuka tukaona katika Luka 17:21 anasema ufalme wa Mungu umo ndani yenu. Kwa hiyo maana yake nini? Naupokea ufalme wa Mungu. Sasa swali likaja kwamba naupokeaje ufalme wa Mungu ili niweze kuingia ndani ya ufalme wa Mungu? Hivyo moja kwa moja nataka tuende kwenye Yohana mlango wa 3, Yohana mlango wa 3, na tuliona mazungumzo ya Nikodemos pamoja na Bwana Yesu. Mstari ule wa 3, Bwana Yesu anamwambia Nikodemos hivi. Yesu akajibu akamwambia, amin amin nakuambia, mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuuona ufalme wa Mungu. Nikodemo akamwambia, awezaje mtu kuzaliwa akiwa mzee? Aweza kuingia tumboni mwa mamaye mara ya pili akazaliwa? Yesu akajibu, amin amin nakuambia, mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho hawezi kuingia ufalme wa Mungu. Sasa niligusia kidogo nikaelezea hapa, nikakwambia kwamba tuna makundi mawili hapa. Una mtu mlango mstari wa 3 Yohana 3:3 anasema kwamba mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuuona ufalme wa Mungu. Mstari ule wa 5 anasema kwamba mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho Mtakatifu hawezi kuingia ndani ya ufalme wa Mungu. Na nikakufundisha na kuonyesha kwamba anapozungumzia kuzaliwa kwa maji na kwa Roho, anaposema maji hazungumzii ubatizo wa maji mengi kama watu wengi wanavyosema, si sahihi. Na nikakwambia wala hazungumzii maji yaliyo kwenye mfuko wa mama, nayo sio sahihi. Nikakuonyesha kabisa dhahiri kutoka kwenye maandiko kwamba anazungumzia neno. Waefeso 5:26 anasema ili alisafishe kwa maji ambalo ndio neno lako. Tuko sawa sawa. Na nikakuonyesha kwamba Bwana Yesu anasema kwamba katika Yohana 15:3 kwamba ninyi mmekwisha kuwa safi kwa sababu ya lile neno nililokwisha kuwaambia. Kwa sababu hiyo basi tukaanza kuchambua hapa, nikakuonyesha kwamba neno ndio maji. Nikakupeleka kwenye Petro wa kwanza mlango wa kwanza mstari wa 23, tukaona anasema kwamba mmezaliwa mara ya pili kwa mbegu isiyoharibika, neno la Mungu, mbegu idumuyo hata milele. Na tukaona pia katika Yakobo 1:18 anasema kwamba tumezaliwa na Mungu kupitia neno. Kwa hiyo sisi tumezaliwa kupitia neno pamoja na Roho Mtakatifu. Tukaona ndivyo ambavyo Bwana Yesu naye alikuja duniani, naye neno akafanyika mwili. Malaika Gabrieli alimtokea Mariamu akazungumza na Mariamu. Mariamu akasema, yatakuwaje mambo haya kwa sababu mimi sijajua mume bado? Malaika anamwambia kwamba Roho wa Mungu atakuja juu yako na nguvu za aliye juu zitakufunika na hicho kitakachozaliwa kitakuwa kitakatifu. Mariamu akasema, na iwe kwangu Sawasawa na neno lako. Na kwa sababu hiyo basi neno akafanyika mwili. Nani? Yesu akafanyika mwili. Maana yake nini? Neno ndani ya moyo wa Mariamu likawa ni material ya Roho Mtakatifu kutumia kutengeneza mtoto ndani ya tumbo la Mariamu. Tuko sawa? Na hivyo basi Bwana Yesu akazaliwa. Kwa hiyo kuzaliwa kwa Yesu Kristo hakuna tofauti na sisi tulivyozaliwa. Na sisi tukasikia neno, tulivyosikia neno tukalipokea ndani ya moyo wetu. Ulipopokea ndani ya moyo, Roho Mtakatifu akatumia hilo neno akasababisha ukazaliwa mara ya pili. Sasa kuna vitu nataka tuvichambue kidogo. Sasa angalia Yohana 3:5 hadi 6 tutasoma. Yesu akajibu, amin amin nakuambia, mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho hawezi kuingia ufalme wa Mungu. 6, kilichozaliwa kwa mwili ni mwili na kilichozaliwa kwa roho ni roho. Sasa mtaniwia radhi tu kwamba najua wote mna kiu ya haraka kusikia tunashirikianaje na malaika, malaika wanafanya kazi, lakini bila kuitambua, bila kuelewa wewe. Okay, ngoja niseme hivi. Kuna mambo matatu muhimu sana wewe kama Mkristo unatakiwa uyajue. Jambo la kwanza kabisa unatakiwa ujitambue kwamba wewe ni nani baada ya kuzaliwa mara ya pili. Na jambo la pili ambalo unatakiwa ulijue baada ya kuzaliwa mara ya pili kwamba wewe uko wapi baada ya kuzaliwa mara ya pili. Na jambo la tatu unatakiwa ulielewe kwamba wewe umepata nini baada ya kuzaliwa mara ya pili. Sasa kwa hiyo nitakuwa nikijibu haya maswali tunavyoendelea mbele na kuzungumza habari ya ufalme wa Mungu. Kwa hiyo nataka utege sikio. Sasa nitakachoanza kukizungumza kuanzia sasa hivi kitaanza kupitia mapokeo fulani fulani ambayo umeyapata kwa miaka mingi, na inawezekana ikakutimba katika kidole gumba cha mguu na ikauma kidogo, lakini ikiuma usijali. Kaa chini, nyenyua mguu wako, puliza pumzi kidogo, maumivu yapungue. Sawa rafiki? Na nafanya hivyo kwa nia njema, sio kwa nia mbaya. Na wengine wanaponisikia kwamba nakosoa mapokeo ya hapa na pale wanakwazika. Usikwazike rafiki. Kuna wakati hata na mimi nilikuwa nimejaa mapokeo ya kutosha tu, lakini baada ya kuanza kuisikia kweli nikawa mnyenyekevu wa moyo, nikajitiisha chini ya Roho Mtakatifu, nikakubali kurekebishwa kupitia neno la Yesu Kristo. Kwa hiyo naamini kabisa na wewe utakuwa mnyenyekevu wa moyo, utakubali kukaa chini na kurekebishwa na Roho Mtakatifu kupitia neno la Yesu Kristo. Sasa sikia mstari ule wa 5 na wa 6 tena. Yesu akajibu, amin amin nakuambia, mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho hawezi kuingia ufalme wa Mungu. Kilichozaliwa kwa mwili ni mwili, na kilichozaliwa kwa roho ni roho. Sawa rafiki? Sasa twende taratibu hapa, twende taratibu mdogo mdogo. Bwana Yesu anasema hivi, kilichozaliwa kwa mwili ni mwili na kilichozaliwa kwa roho ni roho. Sawa? Alafu angalia mstari wa 7 anasema hivi, usistaajabu kwa kuwa nalikuambia hamna budi kuzaliwa mara ya pili. Anasema usishangae kabisa baada ya kuzaliwa mara ya pili. 8 anasema upepo uvuma upendako na sauti yake waisikia, lakini hujui unakotoka wala unakokwenda. Kadhalika na hali yake kila mtu alizaliwa kwa roho. Kila mtu aliyezaliwa kwa roho. Ndio maana mstari wa 6 anasema kilichozaliwa kwa mwili ni mwili na kilichozaliwa kwa roho ni roho. Tuko sawa rafiki? Sasa nisikilize kitu hichi. Wewe kama umezaliwa mara ya pili, na wengine hawaelewi maana ya kuzaliwa mara ya pili. Kuzaliwa mara ya pili maana yake ni kwamba umeamini kwa moyo wako kwamba Yesu Kristo ni mwana wa Mungu. Hiyo ni kitu cha kwanza. Alafu jambo la pili kwamba umeamini kwa moyo wako kwamba Yesu Kristo alikufa msalabani akaondoa dhambi zako zote. Jambo la pili hilo. Na jambo la tatu, umeamini kwa moyo wako kwamba Yesu alifufuka wewe uwe mwenye haki. Na jambo la nne, kwamba unakiri kwa kinywa chako ya kuwa Yesu ni Bwana. Ukifanya hayo mambo manne, maana yake ni kwamba unakuwa umezaliwa mara ya pili. Ngoja nirudie tena, maana yake ni muhimu, kuna watu wengi hawajui maana ya kuzaliwa mara ya pili ni nini. Sasa sikiliza. Kinachozaliwa mara ya pili ni roho yako, kinachookolewa ni nafsi yako. Nafsi inaokoka, roho inazaliwa mara ya pili. Tunakwenda sawa rafiki? Tarudia tena. Nafsi inaokoka, roho inazaliwa mara ya pili. Tuko sawa? Ndio maana kusoma kwenye, una haja ya kwenda, lakini kusoma kwenye Yakobo mlango wa kwanza nadhani mstari wa 21 anasema lipokeeni hilo neno lililopandwa ndani yenu ambalo lina uwezo wa kuokoa nafsi zenu. Sasa najua kwenye Biblia ya Kiswahili wameandika roho. Si kweli, tafsiri ni mbovu, kwa sababu kwa lugha ya Kiingereza ni neno soul, Na kwa lugha ya Kiyunani, Kigiriki ni neno suke. Suke ni nafsi. Kwa hiyo anasema lipokeeni hilo neno lililopandwa ndani yenu ambalo lina uwezo wa kuokoa nafsi zenu. Ndio maana nafsi inaokolewa, inafunguliwa kila siku kupitia neno la Yesu Kristo. Lakini roho yako inazaliwa mara ya pili once, mara moja tu. Na kumbuka tulisema kuzaliwa mara ya pili maana yake ni kuzaliwa kutoka juu, born from above, kuzaliwa kutoka juu. Kwa hiyo sasa baada ya kusema hayo, anasema kilichozaliwa kwa mwili ni mwili na kilichozaliwa kwa roho ni roho. Maana yake nini? Maana yake ni hii rafiki, kwamba wewe kabla ya kusikia habari njema ambazo zinamhusu Yesu Kristo na wewe kutia imani yako kwa Yesu Kristo, maana yake ni kwamba ulikuwa hauna uhusiano na Mungu. Kwa lugha nyingine ni kwamba wewe ulikuwa umezaliwa kwa mwili, umezaliwa na mama yako, umekuja hapa duniani, na kwa maana hiyo wewe ulikuwa ni mfu, wewe ulikuwa umekufa. Na ulipomwamini Yesu Kristo ukahamishwa, ukatoka kwenye mauti ukaingia uzimani. Yohana 5:24. Yohana 5:24 anasema yeye aaminie maneno ninayosema hataingia hukumuni, amepita kutoka mautini kuingia uzimani. Kwa hiyo uliposikia habari za Yesu ukaamini, maana yake ni kwamba ulizaliwa mara ya pili, ulitoka kwenye mauti ukaingia kwenye uzima. Wakolosai 1:13, ukatoka chini ya mamlaka ya Ibilisi ukaingia ndani ya ufalme wa mwana wa pendo lake, ufalme wa mwana wa Mungu. Kwa hiyo ulihama kambi. Sasa kwa hiyo kabla ya wewe kuzaliwa mara ya pili ulikuwa ni mtu wa mwilini. Baada ya kumwamini Yesu Kristo umekuwa mtu wa rohoni, kwa sababu ile Yohana 3 mstari ule wa 8 anasema kwamba wewe umezaliwa kwa roho, kama ambavyo Yesu alizaliwa kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Ngoja nikuonyeshe kitu. Ukienda tende kwenye Mathayo 1, Mathayo mlango wa kwanza na mstari ule wa 18, anasema kuzaliwa kwake Yesu Kristo kulikuwa hivi: Mariamu mama yake alipokuwa ameposwa na Yusufu, kabla hawajakaribiana, alionekana ana mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Sasa naomba nisome kwenye lugha ya Kiingereza, inaweka mambo vizuri. Niende kwenye tafsiri ya New King James Version. Anasema hivi: now the birth of Jesus Christ was as follows. After his mother Mary was betrothed to Joseph, before they came together, she was found with child of the Holy Spirit. Kabla ya Mariamu hajakutana na Yusufu, alikutwa ana mtoto wa Roho Mtakatifu. Ndio tafsiri ya Kiingereza inavyosema. Hii anasema kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, wengine wanaongezea. New King James Version inasema vizuri kwamba alikutwa na mtoto wa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo maana yake ni maana yake kwamba Roho Mtakatifu ndiye aliyehusika katika kuzaliwa kwa Yesu Kristo. Kumbuka Mariamu aliambiwa Roho atakuja juu yako, nguvu za Mungu zitakufunika na hicho kitakachozaliwa kitakuwa kitakatifu. Kwa hiyo kama vile ambavyo Roho alihusika katika Yesu kuzaliwa hapa duniani, ndivyo ambavyo na yeye Roho amehusika katika sisi kuzaliwa mara ya pili. Angalia ule mstari wa 5 tena mpaka 6, Yohana 3 mstari wa 5 mpaka wa 6, anasema hivi: Yesu akajibu, amin amin nakuambia, mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho hawezi kuingia ufalme wa Mungu. Kilichozaliwa kwa mwili ni mwili, na kilichozaliwa kwa Roho ni roho. Usistaajabu kuwa nilikuambia hamna budi kuzaliwa mara ya pili. Upepo uvuma upendako na sauti yake waisikia, lakini hujui unakotoka wala unakokwenda. Kadhalika na hali yake kila mtu aliyezaliwa kwa Roho. Kwa hiyo ina maana na wewe umezaliwa kwa Roho na neno, kama vile ambavyo Bwana Yesu naye alizaliwa kwa Roho na kwa neno. Kwa hiyo kwa maneno mengine, kuzaliwa kwako wewe na kuzaliwa kwa Yesu Kristo ni ngoma draw. Kote, yani kuzaliwa kote kuwili ni supernatural. Hakukuwa kuzaliwa kwa hali ya kawaida. Sasa maana yake nini? Twende mlango wa kwanza, Yohana mlango wa kwanza, alafu nitasoma kuanzia mstari wa 11 mpaka wa 13. Yohana 1:11 hadi 13. Sikia anavyosema. Anasema hivi: Ama tuanze mstari wa 10. Anazungumzia kuhusu neno ambaye ni Yesu Kristo. Anasema alikuwako ulimwenguni, yaani Yesu Kristo na ambaye ni neno, hata kwa yeye ulimwengu ulipata kuwako, wala ulimwengu haukumtambua. 11, alikuja kwake, wala walio wake hawakumpokea. Kwa anasema Yesu alikuja, lakini watu walio wake hawakumpokea. 12, bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake. Sasa sikia 13 rafiki, anasema waliozaliwa si kwa damu, wala si kwa mapenzi ya mwili, wala si kwa mapenzi ya mtu, bali kwa Mungu. Kwa hiyo anasema mimi na wewe tuliozaliwa mara ya pili tumezaliwa sio kwa mapenzi. Ule mstari wa 13 anasema sio kwa mapenzi, sio kwa damu, wala si kwa mapenzi ya mwili, wala si kwa mapenzi ya mtu, bali kwa nini? Kwa mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo kwa maneno mengine, chimbuko la mimi na wewe tuliozaliwa mara ya pili ni Mungu mwenyewe. Wewe ni mwana wa Mungu. Na ndio maana nikakuonyesha katika Yakobo, ukienda kwenye kitabu waraka wa Yakobo na mlango ule wa kwanza mstari wa 17 hadi wa 18, tulishasoma, sikia tusome tena. Anasema hivi: kila kutoa kuliko kwema na kila kitolewacho kilicho kamili hutoka juu, hushuka kwa Baba wa mianga, kwake hakuna kubadilika balika wala kivuli cha kugeuka geuka. 18, kwa kupenda kwake mwenyewe huyu Baba wa mianga ambaye ni Mungu, kwa kupenda kwake mwenyewe alituzaa sisi kwa neno la kweli, tuwe kama limbuko la viumbe vyake. Kwa hiyo anasema mimi na wewe rafiki tumezaliwa mara ya pili kupitia neno, na ni mapenzi ya Mungu mwenyewe, sio bahati mbaya. Mimi na wewe sio bahati mbaya rafiki, wewe sio bahati mbaya. Wewe umetokana na wazo la Mungu. Wewe ni special, wewe ni maalum, wewe ni kipenzi cha Mungu. Kwa hiyo usikubali mtu akueleza upuuzi mwingine wowote, akwambia Mungu ana hasira na wewe, Mungu anakuchukia, Mungu atakupiga, Mungu anakuvizia kwa sababu hakutoa fungu la 10, kwa sababu hakutoa sadaka kanisani, kwa hiyo atakuvunja vunja miguu kwa sababu kwenda kuhubiri injili. No, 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 no. Wewe ni wazo la Mungu. Mungu anakupenda. Umehubiri injili au hujahubiri injili, anakupenda. Umetoa fungu la 10, hujatoa fungu la 10, anakupenda. Kwa sababu gani? Biblia inasema kwamba Mungu alitupenda sisi tulipokuwa tungali wenye dhambi. Kusoma Warumi 5 ule mstari wa 8, anasema kwa maana Mungu adhihirisha pendo lake kwetu sisi kwamba Kristo alikufa kwa ajili yetu tulipokuwa tungali wenye nini? Tungali wenye dhambi. Kwa kama Mungu aliweza kumtoa Yesu, kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanake wa pekee akafa msalabani, ili kila amwaminie asipotee bali awe na uzima milele. Yesu alikufa kwa ajili ya ulimwengu wote, alikufa kwa ajili ya dhambi za watu wote. Fikiria hili rafiki, kama Mungu alikupenda ulipokuwa mwenye dhambi akaamua kumtoa mwana wake wa pekee, una jambo gani ambalo unaweza ukalifanya ili akupende zaidi? Na kuhakikishia hakuna. Anakupenda tu. Anakupenda tu. Kwa nini anakupenda? Anakupenda kwa sababu yeye ni upendo, na kwa maana hiyo anataka kuwa na uhusiano na wewe. Ndio maana akamtoa Yesu, na ndio maana akaamua kupitia Yesu Kristo kumwamini wewe unazaliwa mara ya pili. Na kwa kuwa umezaliwa mara ya pili, wewe umezaliwa kwa mapenzi, kwa kupenda kwake. Kupenda kwake nani? Mungu. Wewe sio bahati mbaya, wewe ni special. Ndio maana nina uhakika kwenye changamoto yako ya afya utatoka, kwenye changamoto yako ya uchumi utatoka, kwenye changamoto yako ya mahusiano utatoka, shuleni utafanya vizuri, kwenye biashara utafanya vizuri, kwa sababu Mungu ambaye ni baba yako, wewe ulitokana na mapenzi yake, wewe ni wazo lake zuri. Hebu sema rafiki kwamba mimi ni wazo zuri la Mungu. Rudia tena, sema mimi ni wazo zuri la Mungu. Sema Mungu ananipenda kuliko ninavyoweza kufikiri. Sema tena, Mungu ananipenda kuliko ninavyoweza kufikiri. Sema Mungu ananipenda kupita upeo. Na muda umetuishia rafiki, tupate mapumziko mafupi alafu tutarudi.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina naitwa Ana Njogomi. Nafikiri mnanikumbuka. Leo nimekuwa pamoja nanyi kwa mara ya pili. Mimi nina ushuhuda na sitapenda kuongea sana. Nitaongea machache alafu nitamkaribisha wifi yangu ataendelea kuongea zaidi. Kwa mara ya kwanza nimeshiriki nanyi hapa, nilikuja na nguo kama nilivyoshika. Nilikuja na nguo mbili, moja ya Edna ambaye ni mtoto wangu, moja ya Teddy ambaye alikuwa amelazwa Muhimbili kwa tatizo la saratani ya damu. Na baada ya kufika hapa nilimpa mtumishi na tuliomba pamoja. Yule mtoto kwa kweli hali yake ilikuwa inasikitisha. Mimi mwenyewe nilikuwa nikiingia udini, nilikuwa nimekata tamaa. Nilikuwa nalia, ametokewa na vidonda, hawezi kula, unamlazimisha kwa fimbo, unamtishia mpaka aweze kula.
Lakini kwa sasa mtoto ni mzima, ni mzima wa afya, anakula kwa siku mara 4. Na walimchukua baadhi ya vipimo wakapeleka Ulaya. Ile siku niliyokuja hapa, kesho yake vipimo vilichukuliwa vikapelekwa Ulaya. Baada ya kupelekwa Ulaya, wakati Muhimbili wameshathibitisha kwamba mtoto ana saratani ya damu. Kwanza alilazwa Mwananyamala, akatolewa, akapelekwa Muhimbili. Muhimbili akalazwa Mwaisela. Mwaisela wakamtoa kwa kumwambia kwamba huyu mtoto ana tatizo la saratani ya damu. Akapelekwa wodi ya Upendo ambayo ni wodi ya watoto. Na ile wodi kama mkifika, mkibahatika kwenda, watoto kwa kweli wanasikitisha, wana hali sio nzuri. Mimi mwenyewe nimefika pale nilihuzunika sana. Kwa mara ya kwanza nimefika Jumapili iliyopita, ambayo nilipigiwa simu, baadhi ya wapendwa walinipigia simu kwamba uje tutakuwa pale tena kwenye ule ukumbi. Nikamwambia nitaenda Muhimbili kwenda kumuona mtoto. Hakika nilipofika Muhimbili niliona miujiza. Yule mtoto alishuka floor ya 3 mpaka chini, yeye mwenyewe wakati tulikuwa tunambeba hivi, anatembea mpaka chini, nibeba wadogo zake kuwapeleka ili wakamuone, kwa sababu ilikuwa ni muda mrefu hawajamuona, wanaongea naye tu kwenye simu. Lakini sasa yule binti ni mzima. Majibu ya Ulaya yalivyokuja, wakatoa majibu kwamba wifi akawa na hofu, naomba ya majibu usinipe mbele ya huyu mtoto, unaweza ukamharibu kisaikolojia. Akasema usiwe na wasiwasi, majibu ni mazuri. Majibu yameonyesha saratani ya damu haipo. Yesu ametenda miujiza, mtoto ni mzima. Nimrudishie nini Mungu? Sina cha kumrudishia zaidi ya kumwambia Mungu nimrudishie sifa na utukufu.
Baada ya hayo mapumziko mafupi rafiki, kama umenisikiliza unasema ala, kumbe kuzaliwa mara ya pili maana yake ni kwamba nazaliwa kwa mapenzi ya Mungu, kwa kupenda kwake Mungu mwenyewe. Na unasema mimi nataka kuwa mwana wa Mungu, nataka niwe mmojawapo wa wale ambao wamezaliwa kwa kupenda kwake Mungu mwenyewe. Basi kama ni hivyo, kama nilivyoeleza hapo awali, hebu fanya maombi pamoja nami kama ifuatavyo. Sema: Mungu wa mbinguni, asante kwa ajili ya upendo wako. Naamini kwa moyo wangu wote Yesu Kristo ni mwanao. Alikufa msalabani ili aondoe dhambi zangu, kisha akafufuka mimi niwe mwenye haki. Nakiri kwa kinywa changu ya kuwa Yesu ni Bwana. Bwana Yesu, nakukaribisha katika maisha yangu, uwe Bwana na Mwokozi na mponyaji, mstawishaji, mpaji pamoja na mlinzi wa maisha yangu. Asante kwa maana mimi sasa ni mwana wa Mungu. Rafiki, umefanya maombi mafupi, nakupa hongera. Andika kwenye diary yako, andika kwenye kitabu chako cha kumbukumbu kwamba leo nimetoa maisha yangu kwa Yesu Kristo. Mimi ni mwana wa Mungu. Mimi namiliki na kutawala hapa duniani kwa kuwa leo nimemkubali Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Kama umefanya maombi mafupi, nakupa hongera rafiki. Tuandikie, tujulishe mahali ulipo, tufurahi. Asante kwa ajili ya wale wote wanatutumia shuhuda za kuokoka kwao na kupona kwao. Basi na kukabidhi mikononi mwa Roho Mtakatifu na kwa neno la neema ya Mungu ambalo linaweza kujenga na kupatia urithi miongoni mwa watakatifu walio katika nuru. Jina langu naitwa Huruma Gadi na